Okay, sasa kama unakaza choo, yaani unajisikia kwenda chooni, aidha unakuwa mazingira ambayo hauko comfortable kwenda chooni, au wakati mwingine unaogopa, unafika sehemu labda vyoo ni vya kulipia, sasa unaogopa kwenda chooni. Hilo ni kosa ambalo ninakusihi usije ukalifanya, hata kama ulikwisha kulifanya hapo nyuma, kwa sababu hali ya kukaa na choo muda mrefu inapelekea kwa 100% kuweza kupata choo kigumu, kwa sababu kitu ambacho kinaweza kutokea baada ya pale ni kwamba kile choo ambacho ulikaa nacho muda mrefu, ile maji yake itafyonzwa kwenye utumbo mpana. Kama tunavyojua utumbo mpana unakuwa unafyonza maji mengi, hivyo itakupelekea wewe kuweza kupata choo kigumu. So pale unapokuwa unapata hali ya kujisikia kwenda haja kubwa, fanya hivyo on time, usichelewe sana, kwa sababu kuchelewa itakupelekea kuweza kupata choo kigumu ambacho mwisho wa siku itakupelekea kuweza kupata bawasiri. Maisha bila bawasiri inawezekana, lakini kama tayari umeshapata bawasiri, bawasiri bila upasuaji inawezekana pia.